Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe faida kubwa sana juu ya mambo ambayo labda uliyasikia, labda uliyaona ukakosa kujua mustakabali wake, au ni kitu kinakuwaje, kinafanyaje kazi, kwa nini kimekuwa hivyo. Nataka nikupe elimu juu ya hirizi. Kama umeshawahi kusikia ama kuona kitu kinaitwa hirizi, na ninafahamu watu wengi wakiona hirizi, mtu ana hirizi inakuwa ni kitu cha ajabu sana, lakini tu nikwambie kwamba ni kitu cha kawaida sana kuwa na hirizi mfukoni. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo kwenye wallet yangu nikikuonyesha na kuonyesha kwamba natembea na hirizi kwa sababu ni kitu muhimu. Hirizi ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu kawaida, katika maisha kama mimi mwenyewe Dr. Mandoto tu natembea na hirizi. Kwa nini wewe usitembee na hirizi? Na leo nitakueleza kwamba kwa nini watu watakuwa tuna hirizi. Hirizi ni dawa ambayo mtu anakuwa anayo, anatembea nayo kwenye mfuko, anatembea nayo kwenye pochi yake kulingana na yale anayokuwa anayataka, aliyokuwa anayakusudia. Na hirizi inaweza kukusaidia sana katika maisha yako. Hirizi inaweza kukusaidia. Kwanza, hirizi inaweza kukukinga ili kufanya kwamba wewe usiweze kusumbuliwa na vitu ambavyo vingeweza kukusumbua. Hirizi inaweza kukufanya wewe ukaweza kufanikisha kitu ambacho usingeweza kukifanikisha. Hata kama ungekifanikisha, labda ungekifanikisha kwa uzito. Lakini siku ya leo nataka nikueleze hirizi inatengenezwaje. Na hasa tutajikita kwenye hirizi ya simba na hirizi zote pia, lakini kikubwa tunazungumza hirizi ya simba. Kwanza, hirizi ya simba ni nini? Kama umeshawahi kusikia huyu ana hirizi ya simba, hirizi ya simba ni hirizi inayomsaidia mtu ili apate kuchukuliwa kwa uzito wa kuogopeka. Yaani katika maisha ya kawaida binadamu huwa wanamjaji mtu kwa namna wanavyomuona. Ili upokelewe, ukubalike, ni lazima mtu akupokee kwa uzito. Na ndio maana hata ukihusiana na mtu unakuta unaongea kwa wewe unaongea kama nani? Ukisikia kauli hizo maana mtu ameshakuona wewe ni mwepesi na una uzito wa wewe kukusikiliza. Ina maana unakosa utawala. Kwa hiyo ukiwa na hirizi ya simba unapata utawala, unapata kuogopeka, kusikilizwa na kuheshimika. Na hirizi sio dhambi kuwa na hirizi kwa sababu huumizi mtu, huzuru mtu. Mimi naamini dhambi ni kitu kibaya. Ndio ninavyoitafsiri mimi dhambi kwa tafsiri yangu mimi kwamba dhambi ni kitu kibaya ambacho kinazuru mtu, hiyo ndio dhambi. Lakini mtu kama ana kitu kinachomsaidia yeye, mimi siamini kama hiyo ni dhambi. Na ndio maana nasema hirizi sio kitu kibaya na kuwa na hirizi sio dhambi kwa tafsiri yangu mimi Dr. Mandoto, hasa kwa mimi mganga wa jadi, si dhambi kuwa na hirizi. Na unaweza kuwa na hirizi, ni bora hirizi hiyo iwe haizuru mtu na wala sio hirizi ya kopela. Iwe ni hirizi kwa ajili ya kukufanya wewe mambo yako yaende kwa wepesi. Kwa leo nitaizungumzia hirizi ya simba. Hirizi ya simba, wakati wote unapoona mtu ana hirizi, ukae na kujua ndani ya hiyo hirizi kuna vitu vinavyoitwa vingila. Vingila ni nini? Vingila ni vitu vya kiganga ambavyo vinakuwa ndani ya mtu kwa ajili ya kumpa mtu nguvu husika iliyokusudiwa. Kuna nguvu, mtu anataka nguvu kwa ajili ya watu wamsikilize. Mtu anaweza akataka nguvu ili apendwe. Mtu anaweza akataka nguvu kwa ajili ya kuvuta wateja kwenye biashara yake. Mtu anataka kuwa na nguvu labda ya kuvutia watu wengine waweze kushawishika na yeye. Watu wengine wanafanya kazi za ushawishi ili watu wakinapozungumza watu washawishike na yeye. Kwa hiyo hivyo vyote vinafanyika ni vitu vinafanyika na hirizi. Labda kwa huyu mtu ni msanii, kwa hiyo anapokwenda pale jukwani kwenda kuimba, ni lazima awe na hirizi ili akipanda pale ashangiliwe. Ehe, unakuta kuna mtu mwingine ni mtu wa masumbwi, mtu wa kupambana, anataka kipanda pale ulingoni yule mpinzani wake awe na hofu ili apate kumshinda. Hivyo vitu vyote vinapatikana kwenye hirizi. Unakuta mtu yeye ni mtu ambaye anafanya vikao na watu, kwa hiyo anataka kwenye kile kikao watu waweze wote wapate kumsikiliza yeye na hoja yake iweze kukubalika. Hiyo vyote ni hirizi, hiyo ndo kazi ya hirizi, inafanya vitu vya namna hiyo. Na hirizi ziko za aina mbili kuu au tatu. Hirizi ziko za aina tatu naweza kuzungumzia hapa. Kuna hirizi ya nkekewa. Kekewa ni hirizi ya kufanya mtu aweze kupata kitu kutoka kwa mtu mwingine kwa wepesi, iwe ni pesa, kukopeshwa, kuazimwa, kupewa nyumba, kupewa gari, kupewa kitu chochote unachokitaka, ni lazima upate hirizi inaitwa hirizi ya nkekewa. Na hiyo nitakuja kuionyesha katika vipindi vinavyokuja namna inavyotengenezwa na vingira vyake, kila kitu kitakuwa kiko wazi. Dr. Mandoto mimi naweka elimu kwa uwazi. Kwa hiyo hii hirizi ya kwanza ni hirizi ya nkekewa. Hirizi ya pili ni hirizi ya simba. Hirizi ya simba ni kufanya upokelewe kwa uzito kwenye kila kitu unachokifanya. Utawale mazingira yako, ukubalike. Yaani unapofika sehemu watu wote ni kimya na kusikiliza wewe. Na hirizi hii mara nyingi wanakuwa nayo watu ambao wanaofanya mikutano au majadiliano na watu wengine, wanaotaka kupitisha hoja zao watu wengine wazikubali, wanaotaka wakifika pale watu wote wawatii. Hao ndio watu ambao wanakuwa na hirizi za simba. Lakini hirizi nyingine ambayo ya tatu ni hirizi kwa ajili ya machale. Kuna kitu kinaitwa machale. Machale ni ile hali ya mtu kuweza kupata taarifa ya kuondoka sehemu fulani, kuweza kuepuka jambo fulani ambayo si zuri kwako. Itambulike katika maisha watu wanavyoishi, watu wanafanya mambo mengi sana na wanakuwa wanajijengea uadui.
Kwa hiyo kuwa na uadui, ndio maana nashangaa leo kuna watu wanalindwa, unaona wanatembea na mabodyguard, watu wanatembea na vitu mbalimbali, wanatembea na misafara, wanatembea na watu wengine kwa ajili ya kuwalinda. Ina maana watu hawa tayari ndani ya nafsi zao wana hofu. Kuna watu ambao wamehusiana nao katika biashara, katika kazi, au wengine wanachuki nao tu, wao wanachukiwa na watu kulingana na mafanikio. Maana mtu ukifanikiwa pia unachukiwa. Maana itambulike watu hawakuchukii kwa sababu umewafanyia vitu vibaya tu. Hata kufanikiwa kuliko wao pia watu wengine wanafanya wewe ni adui yao kwa sababu watu wanachuki. Kwa hiyo unaweza kupata hilizi ya kuweza kukukinga ambayo ni hilizi ya machale. Hilizi hiyo inawekwa vizingira ambayo unapokuwa nayo wewe kama kwenye mfuko wako, na mtu anachanjiwa chale. Ukisikia machale, asili yake dawa hii ni chale. Unachanjiwa chale saba, zinakuwa unapigwa kwenye uso saba, unapigwa hapo kwenye mgongo saba, unapigwa hapo kwenye kifua saba, alafu unapigwa na hapo kwenye kidole gumba chale saba saba kulia na kushoto. Alafu unapakwa hiyo dawa ambayo ni vingira, unapakwa kwenye zile chale zako kipindi zinatoa damu, unapakwa. Ukishapakwa na dawa hizo, haipakwi kwa mkono, hapana. Dawa hiyo inapakwa na kitu kinaitwa nakaingo, nilishawahi kukionesha. Nakaingo ni pembe ambayo ipo ya ng'ombe, inawekwa inachovya, alafu unakuwa unapakwa kwenye zile chale zako, unakuwa unapokea ile nguvu, alafu unakuwa na hilizi yake unaiweka mfukoni, hilizi ya machale. Mtu yoyote anapopanga kukufuata, ile hilizi, mwili wako wote, zile sehemu zilizo chale zinakuwa zinacheza. Ukiona zinacheza namna hii, ukaenda kujua hayo ndio machale. Sasa inatakiwa hiyo sehemu uondoke haraka iwezekanavyo, isizidi nusu saa huo umeshaondoka kwenye hilo eneo. Na utakapoondoka tutakuta tunaenda kutafuta kwa ubaya, hapo hapo wanaingia wanakutafuta, wanakuuliza mjamuona fulani. Na ile hilizi uliokuwa nayo ambayo unaotembea nayo inazuia wale watu ambao wanatakiwa kutopewa wanayouliziwa kuhusu wewe, unakuwa umewafunga wote, wanasema hatujamuona wakati ulikuwa nao. Kwa hiyo hii inakuepusha na watu wanayekutafuta. Kama nilivyosema, hilizi ya machale inakuepusha na watu wanayekutafuta. Hilizi ya simba inakuepusha na inakufanya ukabiliane na changamoto za watu ambao unabishana nao ama unahoja nao ama unashindana nao. Lakini hilizi ya ngekewa inakufanya kuvutia, kupewa vitu ambavyo watu wanaokupa kwa wepesi. Naamini umeweza kujifunza vitu vingi, na hivyo vitu vyote ninavyokuelewesha, kama hilizi ya simba, usembe wake ni huu hapa, hivyo vingira vyake hivi ni vingira ambavyo vinakuwa ndani ya ile pete ya simba. Ukikuta unyota nani ile hilizi ya simba, ukikuta mtu yote ana hilizi ya simba, ina maana kwamba kuna vingira, na vingira vyenyewe ndio hivyo vilivyokuwepo, vinapatikana kwa shida mno kiasi kwamba hata siwezi kueleza hivyo vingira vinapatikana vipi, lakini ni vingira ambavyo vinapatikana, ambavyo vinatengenezwa, vinasagwa, vinachomwa, alafu ndio vinakuwa usembe kama hivi. Kwa hiyo mtu akija anataka hilizi ya simba, kwanza atakaa chini, alafu ataaguliwa. Na uaguliwaji wake huyu mtu anakaa kwenye kigoda, lakini kile kigoda kinakuwa juu, kina ngozi. Sitaki kusema ni ngozi ya nini, anakaa juu. Akishashughulikiwa, alafu huu usembe unachukuliwa, anakuwa anadongwa. Kudongwa ni kupakwa dawa hizi sehemu zote za mwili wake. Akishadongwa hapo, anachukuliwa kingozi cha huyo mnyama aliyokalia, ambao kiasili inakuwa ni ngozi ya simba pia nayo. Inakatwa kipande, kishakatwa kipande, anachota huo usembe kwa mkono wake wa kulia, anaiweka kwenye ile ngozi, anakata nywele zake, anaweka kucha zake, anaweka huyo mtu anayetaka, alafu anakwangua ngozi yake ya kwenye nyayo huku. Anakwangua kidogo, anakata na wembe juu juu, tunapata vile vigomegome vyake vya chini, anaweka kulia na kushoto, alafu na kucha za mikononi anaweka pamoja, alafu anafungiwa ile ilizi. Kuna mafuta nayo ya simba ambayo yanawekwa mle ndani, alafu inafungwa ile ilizi, inafungwa vizuri, inashonwa, alafu huyo mtu anakuwa na ile ilizi, anakuwa nayo mfukoni. Popote atakapokwenda atapata uzito unaostahili. Watu wote watakuwa kimya, wanaomsikiliza ni yeye. Ukipata ilizi hiyo itakuwa imekusaidia. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki, na siku ya leo nilikuwa na kuelimisha uweze kujua ilizi na ukae na kufahamu ilizi sio uchawi. Kama nilivyosema, kuna hilizi ya ngekewa, kuna hilizi ya simba na kuna hilizi ya machale. Hizo ndio hilizi ambazo zinaweza kumfanya mtu ziweze kumsaidia na kupata matokeo hayo niliyokuwa nimeeleza. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini nikusihi uendelee kusubscribe channel yetu ya Mandoto TV ili upate kujifunza elimu kama hizi. Kama una shida yoyote, unasumbuliwa jambo lolote, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.